Watazamaji, naitwa Mama Kaunty na Mama.
Basi Bwana Yesu na asifiwe sana. Wale ambao mmekuja kuomboleza na sisi na kumuaga mwenzetu ambaye alikuwa mtu shujaa sana, na kwa hivyo karibuni sana watu wa Nairobi. Mimi hapa nataka nisome.
Kidogo tu, kidogo tu kabla pastor ajaribu kuendelea na mambo na mazishi, ningependa kuna mtoto mwenye nilipatia kifungu. Kama nilikupatia kifungu tupatane pale please. Nataka kufungua jikoni. Endelea, endelea.
Asante. Vile nilivyosema mimi ni mchungaji, Pastor, Bishop, Dr. Reverend Josephat Okusimba Amatasi, na mimi mkiniona hivi ndio nilikuwa mchungaji wa marehemu. Hiyo ndio historia ya marehemu. Na marehemu alizaliwa mwaka wa 9193. Alizaliwa kwa
Hapana, hapana, hakuzaliwa 73, alizaliwa 73, 1973. Point of correction please. Tusielewane kidogo, endelea. Haya, wewe mtoto tupatane hapa.
So nilipokuwa nasema kwamba marehemu alizaliwa 1973. Asante sana Mama Kaunty kwa kunirekebisha, ni vitu translate. Na wazazi wake, papa yake aliitwa Josephat Imbindi. Josephat Imbindi na
Baba yake alikuwa anaitwa Josephat Indindi Makutsa. Josephat Imbindi Makutsa Egonga. Yeah, endelea tu pole.
Josephat Imbindi Makuta Ekonga ambaye alikuwa papake, alikuwa mtu ambaye alikuwa jeshi, yaani jeshi, alikuwa army, alikuwa jeshi la wokovu. Na mama yake aliitwa
Usingoje, usisahau kusema marehemu pia alikuwa na tabia mbaya.
Na marehemu sorry, mama yake aliitwa Ifarina Embodoka. Ifarina Embodoka udhari mamebe dhatu abuna baranganga ichabakari kumagina.
Kidogo tu, kidogo tu. Brighton Pamaliuka please. Twende pikipiki pale kwa gate. Wageni wa Nairobi wameshafika. Toa pikipiki. Brighton.
Na Mama Kaunty utafanya nisahau hii historia ya marehemu. Kwa hivyo tumesema mama yake aliitwa Ifarina Embodoka odhatura abona bakanga ichabakari kumagina. Marehemu alikuwa na ndugu watatu. Alikuwa na ndugu watatu. Wa kwanza ambaye aliitwa Alex. Alex alikuwa ndugu yake mkubwa, Alex Kisambo. Alex Kisambo alikuwa ndugu yake mkubwa. Na
Kidogo, kidogo. Wale watu walikuwa Pole. Wale watu inafaa waoshe vyombo, mko wapi? Tafadhali tuharakishe, mchele uko karibu kuiva. Endelea tu.
Watu ambao wanafaa kufanya mchezo wasikia. Kwa hivyo nitaenda kwa haraka haraka kwa manake huyu ameniambia vitu nyingi sana. Na sio kwamba tumehangaika na marehemu sana. Tumehangaika na marehemu, tulianza safari kutoka Nairobi siku ya Alhamisi. Kwa vitira abantu baranga anga Kangemi. Kuzia kuzia kuzia.
Kidogo tu. Wale wasichana nafaa waoshe sufuria please. Mko wapi? Mko wapi? Na mkuja na kitu kusugua sufuria. Endelea tu kidogo. Na nyama.
Yeah. So kwa vita kuzia abantu baranganga Kangemi. Tukaanza mwendo, tukatembea tukatembea, tukateremuka kabisa chini. Na kwa hiyo safari yetu tulikuwa na mtu ambaye alikuwa pia anaitwa Ademi Agesa, tulikuwa na yeye, kulikuwa na watu kadhaa kadhaa, Wanga Chabuga, Wanga Mogeke tulikuwa nao, Wanga Lucy, Ifarina Boss bari leo. Kwa hivyo tulipokuwa tukienda marehemu tulifika
Kidogo tu, kidogo tu. Kuna mtoto amepotea hapa. Huyu ni mtoto wa Nairobi. Please come, watu wa Nairobi msiache mzigo wenu sibaki hapa kwa sababu ya laana. Mwenye mamako, mama huyu mtoto akuja hapa chukua mtoto wake. You are going back home.
Sasa hata huyo amenifua. Kwa hivyo marehemu ndio nimalize lakini tulipofika Nakuru mwili kakataa. Mwili kakataa, marehemu amekataa kuchi ushago. Marehemu akasema mimi siwezi enda mahali ambapo.
Hapo kidogo tu. Hapo marehemu alikataa. Ningependa kusema ukweli, tulikuwa tumechukua basi mbili. Marehemu alikataa hapo Nakuru. Kuna watu wanashangaa alirudi aje, tulimshukisha chini tukampiga marungu. Endelea.
Kwa hivyo aliposema marehemu tukamuongelesha kwamba muna kuzile ngoma na bakute. Tukaongea na yeye tukamwambia how is good and everything. Na alipokataa tukaita wale watu ambao walikuwa pale wakamtandika makofi ya huku nyuma, wakatapa wakamslap.
Pole pole tu kidogo. Ehe, so kwa wale watu wamefika, please ningependa kuwapatia some rules hapa. Choo ya watu wa Nairobi ni upande huu wangu ni kushoto na kulia. Kushoto hapa watu wa Nairobi mnaenda kukunia huku. Watu wa Kisumu tutaenda pale karibu na mto, and then watu wa Boma tunaenda kwa msitu huko ndani. Endelea tu kidogo tu. Na wenye wanaenda haja ndogo, please vumilia tu. Sorry.
Kwa sababu ameongea sana, wacha nimalizie tu kusema kwamba leo tunazika Zerika Musembi, na Zerika Musembi alikuwa msichana ambaye alikuwa amejiandaa sana. Ni msichana ambaye pia hakuwa hivi hivi, alikuwa
Sorry. Wale watu inafaa tuende tuweke meko ya juu ya tunataka kupika. Mko wapi? Mko wapi? Silai, mko wapi? Mko wapi Vivian?
haitwi Silai, haitwa Silvia.
Sylvia, mko wapi? Twendeni hivi, twendeni hivi.
Watu mnatoka Nairobi mnakuja hapa mnajiita Silai, nyinyi ni Silvia. Kwa hivyo marehemu ameacha, tumesema kama ameacha sifa mzuri. Huyu ni marehemu ambaye alikuwa anafanya kazi mzuri kwa assembly.
Uongo, marehemu hajaacha sifa mzuri. Marehemu alikuwa analewa. Marehemu alikuwa analewa na walevu wake wenziko wengi wengine wako hapo watatoa testimony. Endelea. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Marehemu alikuwa anakunywa kidogo kwa sababu ya tumbo, alikuwa na shida ya tumbo.
Marehemu alikuwa anakunywa chango, usidanganye watu please.
Unajua mama kaunty hapa tunafaa tunaheshimu sheria ambayo imewekwa. Tunaposema mama marehemu alikuwa mtu ambaye ako na heshima zake, uache upumbavu kuni confuse. Na hivyo sema kwamba marehemu kwamba ni mtu ambaye alikuwa na heshima zake na alikuwa anafanya kazi mzuri sana kwa assembly yetu. Alikuwa anakuja hata anafanya kazi, mchungaji akihitaji
Kidogo tu. Kidogo. Kuna mtoto wa ushago amepotea hapa. Huyu mtoto inafaa chukuliwa na mama yake, ako wapi? Endelea tu.
watu ushago wapoteangi. Watu ushago isipotea. Kwa hivyo marehemu anaacha uchungu mwingi sana nyuma. Anaacha uchungu mwingi nyuma sana, na watu wengi ambao watamkumbuka kwa sababu alikuwa anapenda kuimba hii wimbo. Urindanga urindanga ki.
Kidogo tu, kidogo tu. Kuna kuku zimepotea na kuna mtu ameiba kuku akatuachia hii. Please, mali huko tukumbuke tuko kwa marehemu, tuheshimiane. Hii si kuku tulikuwa tumeitisha. Watu wa Nairobi nafaa kule kuku. Sorry, endelea kuimba. Wewe kuku iko wapi?
So marehemu alikuwa anapenda hii wimbo. Urindanga urindanga ki. Urindanga urindanga ki. Zi nanga zifwere. Urindanga ki. Yaani unangojea nini? Siku zinakuja zikienda, na kama utampokea Yesu au mwokozi wako, usiwe kama
Sorry, kuna kiatu imepotea hapa ya Reverend Amwai.
Aita Reverend, huu ni wa Tifaini ya mana,
Watifani, kuna kiatu yako imepotea hapa.
Mtoni Assembly.
Mtoni Assembly kuja kiatu yako. Endelea, pole, naomba msamaha.
Kwa hivyo tutamalizia hapo kwa sababu sioni kama tuko na kitu kingine cha kusema. Labda kama Mama County, wewe ndio unakwamba, wewe ndio ulikuwa kwamba umeishi kwa huko huko.
Mko wapi? Mko wapi?
Wale wamama wa chama ambao mnafaa kuja kuweka tuangalie neti ya mwisho kwa marehemu, mkuje tukipanga laini moja hapa.
Mko wapi? Yeah. Mkuja mjipange hapa. Marehemu kumbuka ali nosebleed. Kuna pambi nafaa tumwekee hapo. Na ukikoma wewe ni mtoto, ambia mtoto hiyo si maharagwe iko hapa kwa mapua. Hiyo si roskoko, si nyaboda, hiyo ni damu ya mtu. Yes, endelea tu.
Na pia kuwakumbusha kwamba wale ambao mmekuja matanga, tafadhali musiipe vikombe za marehemu, musiipe masahani za marehemu. Hii tabia ya watu especially wa Western, munakuja matanga lakini mnapepa vitu, nguo za marehemu nasikia zimeenda, vikombe, vijiko za marehemu nasikia zimeenda.
Hebu sasa huko, hebu sasa huko, saa 10 itafika, hebu sasa kuna hii mpira. Hebu sasa huko. Sorry, sorry.
Tafadhali watu, tunapokuja kwa matanga, vitu ambazo Serika Musembi aliacha kwa matanga ameachia watoto wake wataendelea. Na kwa hivyo tunawaomba kwamba kama umekuja hapa na nia ya kupepa sahani ya marehemu, hata vikombe za mapati sisioni, watu wanateseka.
Very good. Hapo umesema kwa kurithi mali. Kama unajua marehemu kuna deni yako, tupatane hapa. Tunataka tupigane hapa. Tunamalizana leo hapa hapa. Wanasema umbwa ikienda haja kubwa hapo inapigiwa hapa juu, ikipigiwa huko itasema limeenda haja kubwa. Sorry, naomba msamaha.
Na pia kukumbusha tu kwamba nasikia kwamba wakati ambapo tulikuwa tunatoka Nairobi, dereva wa hiyo gari alitusumbua sana, na naomba vijana ambao wako hapa msiende mbali, huyu dereva tutamfunza adabu.
Hawezi kutuangalia Nairobi, tumefika Nakuru, hataki kuweka mafuta kwa gari.
Sasa hivi Sangongwe.
Lazima tutamtandika. Kwa hivyo ningeomba banga ekeberenge mube hai mwibange anga urindanga ke.
Kidogo tu, kidogo tu, for information, marehemu inasemekana aliuliwa na mwenye alimuua alikuwa kwa hiyo gari mpaka tukafika Nakuru, gari ikakwama, tukachapa marehemu bure na ako hapo. Na sasa bado marehemu, huyo mwenye aliua marehemu ako hapa. Tunakuwekea sumu na kufa hapo. Uende na sisi Nairobi.
Hiyo ni ukweli kwamba watu ambao mmetuhangaisha sana. Kwanza kuna pasta mmoja huko Nairobi alinitukana akiniambia siwezi kuwa mchungaji. Keverenge, mko wapi? Baba hambi. Huyu lazima tumfunze adabu. Lazima ajue kwamba atakuwa anaheshimu reverend ambaye mimi nimepatiwa nguvu hizi na watu wa PAG. Wameniambia wewe ndiye ambaye unafaa kuwa jenerali. Kwa hivyo tutapambana.
Chakula iko tayari. MC watakula githeri. Watu wa Nairobi, tupange hapa line please.
Nakula cha githeri na venye nimehangaika hapa.
Haina shida, wewe si ni mtu.
Wewe kama nivyo basi nisukume hii maiti yangu chini hiyo sanduku. Huwezi niambia hivyo. Angalia huyu. Hadi ndakomoroma kutangia asubuhi. Walete mandi maganda. Obesi.